Na mtazamaji, taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo yake Rais wa Tanzania, namzungumzia Samia Suluhu Hassan, kuweza kuzuru hapa nchini Kenya ili kuweza kuongoza mazungumzo baina ya upande wa Azimio la Umoja na muungano wa Kenya Kwanza. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa yule ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuzuru hapa nchini Kenya wiki 2 zilizopita ili kuweza kuongoza mazungumzo baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Samia Suluhu Hassan aliweza kuzuru hapa nchini Kenya kwa njia ya kisiri, ambapo alipitia kwenye eneo la Nanyuki na kisha akaweza kuchukua ndege moja kwa moja na kuelekea kwenye hoteli moja ya kifahari, ambapo inasemekana kwamba walifaa kuweza kukutana kule kwenye hoteli moja la kifahari, ambapo Rais William Ruto na yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja walifaa kuweza kuhudhuria kongamano hilo ama mazungumzo hayo. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza haukuweza kuhudhuria hafla hiyo, wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuzuru maeneo hayo ili kuweza kufanya mazungumzo. Na je, ni sababu ipi ambayo ilifanya muungano wa Kenya Kwanza ama Rais William Ruto kukataa kuhudhuria mazungumzo hayo? Kulingana na taarifa za ndani zinasema kwamba huenda Rais William Ruto alikuwa amehofia kwamba huenda mazungumzo hayo yalikuwa yanalenga kufanya handshake baina ya Ruto na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, na kwa hivyo hilo likafanya Rais William Ruto akakosa kuhudhuria hafla hiyo ama mazungumzo haya ambayo yalikuwa yamewaleta pamoja viongozi wa Azimio la Umoja na Rais William Ruto. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii. Je, unaona kwamba Samia Suluhu Hassan alifaa kuweza kuunganisha rais wa sasa William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga?